Mheshimiwa Spika, ningetamani ufahamu sasa imefikia wakati sasa serikali itambue kwamba mziki ni biashara, biashara kubwa sana. Unajaribu. Mheshimiwa Spika, mziki ni biashara, biashara kubwa sana. Mziki ni biashara sasa hivi ya mabilioni ya fedha. Tazama wasanii waliokuja humu walivyovaa, walivyopendeza, magari yalioendesha huko nje ya gharama sana. Mziki, Mheshimiwa Spika, sasa hivi unalipa kodi. Sisi tunalipa kodi tofauti tofauti juu ya mziki. Lakini Mheshimiwa Spika, natamani ifike time sasa serikali itambue kwamba mziki huu ili uzidi kwenda mbali hauwezi kuwa biashara, hauwezi kuingiza fedha pasipo kuwekezwa ndani yake. Yaani mziki sasa umekuwa sio tu mziki for fun, ila mziki unakutanisha na fanya biashara, unawekezwa ndio unaweza kuingia fedha. Na katika hao watu kuwekeza, Mheshimiwa Spika, unagharimu gharama nyingi sana. Msanii sasa hivi mpaka atoke katika level kubwa, amna mno umepoteza si chini ya milioni 300, 350 ndio ametoka kwelikweli. Lakini pia hata ukishatoa hizo gharama inachukua muda kidogo, lazima uwe mvumilivu mwekezaji. Miaka 3 ndio mtu ataanza kupata show hata za milioni 5. Mheshimiwa Spika, moja ya changamoto au vitu ambavyo natamani sana serikali itusaidie kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira ya wawekezaji kwenye mziki waweze kuja kwenye mziki. Kwa sababu tuna wasanii wengi wenye talent ambao wakati mwingine mtu anasema kwamba mbona msanii fulani hatumsikii? So msikia wana talent, talent yake anayo, lakini wawekezaji kuwekeza katika fedha wanakuwa hawapo. Na fedha zenyewe ni nyingi sana. Tazama humu ndani kuna wasanii wengi wakubwa, wazuri, wenye talent nzuri, lakini wawekezaji wa kuwekezea fedha juu yao ndio inasababisha pengine hata unaanza kusema mtu anaonekana ataja kuafulia. Watu hawajafulia, watu wana talent. Kakangu TID ana talent kubwa sana bado. Hebu mtu akaekeze milioni 100 kwake pale anaona kinatokea kitu gani. Lakini tukitoka hapo pia sisi kama wasanii imefika time pia lazima tutambue kama wasanii sio tu msanii. Msanii anapowekezewa hawi tu binadamu wa kawaida wala hawi mtu tu, anakuwa ni brand, biashara. Mheshimiwa Spika, msanii anapowekezewa fedha habaki kuwa tu binadamu wa kawaida, anakuwa ni brand ambayo inaweza kuingiza fedha nyingi sana. Sasa moja ya tatizo tuliokuwa nao sisi wasanii, tukishafika kwenye kilele na fedha zikianza kuingia, msanii anataka zile fedha ale peke yake. Anatafuta kila namna kumkimbia mwekezaji, atampa kila kashfa, dhuluma, mwizi, sio nani, tapeli. Na kwa bahati iliyokuwa mbaya sana, wanakuwa sasa at least kuna wawekezaji wengine wanakuwa na uwezo wataka kupata bahati ya kuzungumza na watu. Wengine hawana uwezo wa kubishana, hawana uwezo. Na wasanii hao wakishaona ifika hatua hiyo, wanakimbia, wanajificha kwenye vivuli vya mawaziri, vivuli vya viongozi, wanaenda kusema wanaonewa na wale mawaziri na viongozi wanawekea gadi. Sasa madhara yake inakuwa wawekezaji wengine mtu anashindwa kuja. Mheshimiwa Spika, humu ndani tuna wawekezaji wengi wa muziki wa Tanzania, kampuni zao wameshindwa kufungua Tanzania kwa sababu wanasema sheria za Tanzania haziwasaidii, haziwalindi. Mtu anafungua kampuni huko nchi nyingine tofauti. Kikinuka wewe na yeye kesi yake mnaenda Mauritius. Mtanzania ataweza vipi? Kwa ni wakati sasa umefikia kwamba lazima ndugu zetu walezi wetu wa BASATA watengeneze misingi sahihi ambayo itawasaidia wasanii, itawasaidia wawekezaji, ili biashara hii ikifanyika itambulike ni biashara na sio kusaidiana, sio yuko hakuna support. Strictly business. Nitakupa mfano mmoja. Kila mtu tunamjua humu ndani ya Aslay. Aslay ana talent kubwa sana. Aslay ana uwezo mkubwa sana. Siongei kwa sababu sijui niko hapa, lakini Aslay angekuwa mkononi mwangu mimi asingekuwa mnaomsikia. Angefika mbali zaidi. Au angepata mwekezaji, hata kama sio mimi tu, mwekezaji mwingine akamwekezea fedha, angefika mbali. Lakini wawekezaji wakiona kama wakina Diamond wanazinguliwa, je, mimi mwa fulani nitaonekanaje? Kwa hiyo ndugu zangu wasanii, haya, asante. Nashukuru. Ndugu zangu wasanii, viongozi wetu wa serikali, tunaomba mtutengenezee utaratibu sahihi ambao utafanya biashara hii ifanyike. Muziki ni biashara, unaingiza mabilioni ya fedha. Tuko na ndugu yetu kutoka Kutoka kakaangu Mr. Runi pale, mzee wangu Mr. Runi kutoka Ziki, ni kampuni ambayo inanyanyua na kuwezesha sana wasanii wa Tanzania. Mr. Runi, tafadhali tawapungie tu mkono. Tafadhali simama wapungie tu mkono. Mr. Runi nilikuwa nazungumza naye juzi South Africa, anasema moja ya vitu ambavyo hata yeye anaogopa kwamba sheria na kanuni zilizotengenezwa na BASATA haziwapi wao namna nzuri ya kufanya biashara na watu. Mr. Runi ndio anafanya distribution album ya Barnaba. Mr. Runi mimi nimesanii naye na wasanii karibuni wote humo ndani. Jamani, ndugu zangu wasanii, muziki sasa hivi ni biashara, ni wakati wetu tutumie vizuri katika namna ambayo utatupatia fedha, lakini kuleta heshima na nidhamu na kutupa sifa katika taifa letu. Au kusema hao, niwashukuru sana, asanteni sana ndugu Barnabas, so excited to see you.